Watafakkur fi ayati llahi alqur'aniyya, lakini vile vile kutafakari katika aya za Allah za Qur'an. Nafikiri jana tumesoma masala ya tadabbur na masala ya tafakkur. Atafakkur huwa tadhakkur, atafakkur huwa tadabbur, watadhakkur liulil albab, kwa wenye akili, ai ashabu luquli salima, watu wenye akili zilizosalimika, ambao Allah jalla waala anajua kwamba hizi kweli ni akili, si akili zile za kutambua maharage, za kutambua wali wa nazi ukichanganya na kisamvu habari yake inakuwa kubwa. Hizi akili hizi hata mnyama anazo. Ndio maana mnyama akiingia shambani anaangalia wapi mazao yamestawi zaidi, ile green ndo anakwenda. Nyati, ng'ombe, mbuzi anakwenda kwenye green kwa sababu ajua huku ndo nitafaidi. Huku akiona imenyauka nyauka atakwenda, badala ya kukosekana hizo ayo miyo mimea iliyostawi. Akili zile za kumtambua Allah jalla waala, na kisha mtu akaweka kipaumbele chake ni kumridhisha Allah tabaraka wa taala, kwa sababu mwanadamu hana namna nyingine, minhu wa ilaihi, katoka kwake afu anarudi kwake. Sasa kwa nini usione kwamba kumwelekea Allah jalla waala ndiyo utukufu wako na mafanikio yako yote? Na ikiwa yeye anataka uwe na izza katika huu ulimwengu, utakuwa nao tu. Bali ahlul ilm wanasema al-izzatu bitaati llah wa dhulli bima'siyati llah, utukufu na hishma na ushindi kwa taa. Yani kadri wewe utakavyojitahidi kutekeleza taa za Allah na mtume wake, maanake unajitengenezea izza, heshima, utukufu na hadhi. Na udhalili unatokana na maasiya. Kila unavyomwasi Allah jalla waala unakuwa dhalili. Wako watu anaogopa kuoa mke mwingine, lakini ana kimada. Huu ni udhalili mkubwa sana. Unakwenda kutoa nguo zako, anakuona mwanamke ambaye hamna mkataba baina yake na yeye. Na wako wanamume akitembea mtaani, wanawake wanakonyezana, umemuona wewe? Huyu bwana hamna chochote, hamna chochote. Mbona dume lile na misuli mabaya, hakuna lolote bana. Tuendelee na stori zetu, nilikuwa nakuonyesha tu. Mwenyewe umepita pale, mikono umeweka, nakwambia wewe unaona hiyo mikogo, hamna chochote. Mimi nilikwenda hapo sikukuta kitu. Wenyewe anasema kuna bisibisi ya fundi saa. Imamu ushasikia, lakini bisibisi ya fundi saa, bisibisi ya fundi saa, babia si kubwa. Unajua bisibisi ya fundi saa inaposhikwa, inashikwa hivi. Alafu kuona pale unapofungua lazima ubane jicho moja, kwa sababu ukifungua macho yote mawili huoni vizuri pale. Pale unapopeleka bisibisi lazima ubane jicho. Na wakati mwingine wanatumia darubini, kuna darubini moja wanabana na nani hivi. Si wanabanaje wale wataalamu? Wanakuta kuna kioo fulani kinabanwa na macho. Sasa si wanabanaje? Alafu ndo wanapeleka, kwa sababu hivi hivi haiwezekani. Kwa hiyo maasi ni udhalili completely, yani hakuna namna yoyote, wala hajawahi kuwa mtu na utukufu katika izza, katika maasi. Lakini taa ni izza. Si lazima hiyo izza watu waione na watu wakusifu na nini kadha, la. Allah jalla waala anajua kwamba wewe ni mtu mwenye izza. Kwa maana akasema man arada al-izzata fa inna al-izzata lillahi wa lirasulihi wa lilmu'minin. Izza, tukufu, hadhi, hishma, salaba ambao walikuwa nayo masahaba ridwanullah alayhim. Ndio maana masahaba 100,000 na kidogo waliitisha dunia nzima. Leo kuna Waislamu mabilioni, kaghutha isair, kama povu la bahari. Mtu yoyote anaweza kwenda kuambia hamna kulala na wala kweli, anaweza kuambia hamna kuswali, hamna kuswali kweli. Kwa nini?
Pale tulipobadilisha malengo yetu, vipaumbele vyetu vikawa ni haya maisha haya, pale pale na udhalili ukashuka. Siku yoyote malengo, vipaumbele vyetu, heshima yetu na mwelekeo wetu ukawa ni Allah jalla waala, ile izza ile itarudi. Lakini haitorudi madam mipango yetu hapa wote ni kutafuta riziki tu. Haiwezi kuwa izza abadan. Tafuta riziki itafutwe kama asbab, kama wasila, lakini lengo hasa iwe ni irda au mardati llahi tabaraka wa taala. Tuseme kwa kumridhisha yeye, tufanye kwa kumridhisha yeye, tuhangaike kwa kumridhisha Allah tabaraka wa taala. Yani Allah kuone asilimia zote unamridhisha. Hata unapotafuta riziki yako pia anaona pale unatafuta radhi zake. Hata pale unapohukumu anaona unatafuta radhi zake. Hata pale unapoonya, unapolaumu anaona unatafuta radhi zake. Asione kuna wakati una mambo yako mwenyewe na maamuzi yako mwenyewe na mipango yako mwenyewe. Hapo tayari kuangamia kumethibiti, kumethubutu.